Yo, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka _255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Alobo Vibes TV. Ikiwa ni time yako kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha umedondoka sehemu yenye kitufe chekundu ambayo imeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Na time hii nimekuletea full package. Kwenye upande wa movies ni washikaji ambao wanafanya vizuri by the way, na ni moja kati ya kombo ambayo inafuatiliwa vilivyo huko kwenye mitandao ya kijamii, na imekuwa ni moja kati ya kombo ambayo ni pendwa kwa walio wengi. Guess what? Kaka wa mtu na Alobo Vibes TV kuanzia time hii mpaka baadaye sana. Karibu kwenye exclusive interview. Naitwa Mwanamboka. 204 ya Kimboka, na time hii nipo na John Robert pamoja na Noel, moja kati ya combination kubwa sana, au tuseme moja ya full package ambayo imekuwa ni pendwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama kawaida, namna gani?
Kama kawa mzee. Ushindi sana.
Ushindi.
Aya, nakosaje kutabasamu na mamdogo yuko hapa.
Mamdogo vipi?
Ni safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Uko poa?
Nikusifia sasa.
Yaani niko poa.
Okay. By the way, nafurahi sana napowaona mpo kama hivi, furaha, yani nyuso zimejaa na tabasamu. Moja kati ya upendo mkubwa by the way. Sio kila mtu ana furaha kama mlivyo sasa hivi. Kizuri tu sio uigizaji, iwe furaha kweli.
Labda yeye sasa.
Mimi naiona kabisa ni kwa asilimia kubwa naona furaha ni real kabisa.
Wao
Sio
hawa viumbe unawajua. We, mimi nipo really hapa ila yeye sasa upo really?
Hapana.
La nili.
noma, kisha umana. Anyway, kabla ya yote natamani tupate japo dakika moja ya kuwahenzi ndugu zetu ambao wametutoka kwa siku chache ambazo tumeziacha hapo kabla. Namaanisha ni Mr. Gave ambaye alitutoka pale DRC, lakini pia ndugu yetu ambaye ni Chris aliyetutoka hapa hapa Tanzania. So natamani tupate japo dakika moja yenye utulivu na ukimya kabla ya interview. Poa. Asanteni sana kwa time yenu ninyi ambao mmejumuika nasi time hii kupitia Alobo Vibes TV. Na time hii nipo na moja kati ya chemistry ambayo imekuwa ni kivutio sana kwa walio wengi. So nianze na wewe Robert. Kwa wale ambao ndo mara ya kwanza time hii wanamuona Robert kupitia Alobo Vibes TV, Robert ni nani kwa dakika chache tueleze?
Robert ni mshikaji fulani simple, mtu wa watu hivyo. Na napenda tu kuwa na watu na ni mwigizaji pia. Mwigizaji, producer wa filamu.
Right.
Yeah, kiufupi hivyo.
Robert, umezaliwa wapi na ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi kwenye familia ni mtoto wa pili. Mzaliwa wa Kigoma.
Kigoma ndo nyumbani.
Yeah.
Okay. Ambaye yupo mbele yako, brother au sister?
Wa kike. Sema kwa mimi nahesabika wa kwanza pale kwa sababu si unajua wa kike nao wanakuwa na mambo mengi, kwa mimi naona ni first born bwana. Tutaangalia cha kufanya. Tutalizungumzia.
Okay.
Yeah.
Wa pili kwenye familia watoto wangapi?
Watoto saba. Saba. Kuna muda na wasahau ni wengi. Kuna muda na wasahau.
Mbona kama Noel anakataa?
Ni wengi na ni saba.
Okay. Saba.
Yeah.
Okay. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Naona upande huu yamemiminika mengi mahua kwa furaha by the way kusikia upande ule kule wamezaliwa saba. Hutaki kuamini?
Mimi nashangaa tu eti wanawasahau. Ndio.
Anasahau idadi ya familia.
Hiyo inakuwepo hiyo.
Yaani hilo tu.
Hiyo?
Inakuwepo hiyo. Sasa wana ni wengi mwanangu, wewe unaangalia mashikaji. Wewe ukifika home unaona watu saba wengi. Saba. Na yule ni ndugu yangu. Alafu unakuta kwenye familia yetu kuna kama wa kike ni weupe.
Right.
Na wa kiume mmoja ni mweupe.
Yeah.
Alafu sisi wengine weusi, mashikaji fulani hivi.
Black.
Sasa unaona, siseme mengi, sio nisiingilie maisha ya watu. Yeah. Hivyo yani.
Na tamani kujua Ilikuwa ni ndoto kuja kuwa mwigizaji au ni shinikizo kutoka kwa mtu mwingine?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa uigizaji, ingawa nimeonekana kwa mambo mengi tofauti kama kushuti, kudirect, nimeonekana huko sana, lakini pia ndoto yangu kubwa mimi ilikuwa ni uigizaji tu.
Okay.
Yeah.
Uhusika ambao mmekuwa nao, sawa, au niseme uhusika wenu umekuwa kivutio kikubwa kwa watu wengi. Na tamani kujua wewe na Noel mlikutanaje na ilikuwaje pia?
Tulikutana kwenye harakati zetu za kuigiza kwenye kundi la uigizaji fulani hivi. Sasa mimi nilipofika pale kipindi hicho nilikuwa mtu fulani simple sana, simple. Mtu baki. Yeye anasema siku hiyo hakuniona, ila mimi nilimuona na tukakaa wote hivi man. Ili ujue jinsi gani siku hiyo nilikuwa simple sana. Yeye hakuniona ila mimi nilivyomuona akanivutia, nikamuona siku ya pili ndo nikamuomba namba. Basi tukawa tumeanza kuchat. Kwa tulianza kwanza kuzungumzia masuala ya kazi. Yeah, mimi nilivutiwa kwanza na uigizaji wake. And then baadaye ndo mambo mengine yakaendelea kama ya mahusiano na mambo mengine.
Okay.
Yeah.
Mmekuwa mkiigiza pamoja na mmekuwa mkicheza short clip zile ambazo zimekuwa ni kivutio sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, mlikuwa mkishuti pamoja, sawa? Natamani kujua uhusika ambao mnao kwenye videos hata kwenye maisha halisia, ninyi ni wapenzi?
Tupo kwenye mahusiano ya mapenzi ila ndoa bado. Ndoa bado.
Mahusiano yapo.
Yeah, mahusiano yapo.
Okay. Hili mnalimanage vipi mbele ya kamera, kwa kuwa tunapoongelea issue ya kazi na hisia halisi havijawahi kuwa changamoto kwa upande wenu?
Haviwezi. Yaani ukiona hicho kitu kimekuwa changamoto kwenye, yani kazi na mahusiano vimeingiliana, basi ujue hapa wa kiume amefeli kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kazi ni kazi, mahusiano ni mahusiano. Ikifika muda wa kazi tunaitana kwa majina. Wewe Noel. Ananiita wewe Robert. Ni muda wa kazi. Yaani hapo kama hujui na hauwezi ukajua. Huo ndo muda wa kazi, kwa tunakuwa tupo serious. Hivi vitu yeah. Vipi siku nitampiga huyu, anazingwaga sana yeah.
Ishawahi kutokea mkakorofishana kwenye maisha halisia, zimebaki dakika chache tu muingie kazini mkashuti sini ambayo inawataka muwe romantic? Ishawahi kutokea hiyo?
Vizuri sana.
Na mlilimanage vipi pia hilo? Kutoka kwenye hasira halisia, sawa, paka kwenye sini anatakiwa mcheze kwenye romantic mtu na mpenzi wake, sawa. Hili mlifanikiwaje kulimanage?
Yaani kwanza uigizaji ni uigizaji. Inakuwa sio maisha halisi. Ina maana unaweza ukaja umeumia, ila ukifika pale uigiza una furaha. Kwa hiyo hili huwa ni swala toa pumua, tuende tupige kazi, tukimaliza pale tunarudi kugombana hapa. Chap chap. Tunaenda pale tunaua, tukimaliza tunarudi hapa tunaendeleza kesi tulipoishia. Kwa hiyo inakuwaga ni kitu simple sana. Yaani si wenyewe tunakuwa tunajua. Kwanza kila mtu anajua hii ni kazi. Sipaswi kufeli. Kwa hiyo tunapofika pale tumegombana hapa. Tumeitwa pale tunaenda tukashuti, tunaenda tunashuti, tunapiga kazi pale, tunamaliza, tunarudi hapa, wanaendelea kushuti kule, sisi tunamalizia ya kwetu. Kwa hiyo hatutaki kuconfuse hivi vitu kwa sababu ni ndoto yetu sote. Kila mtu ni ndoto yake kuigiza, yeah.
Kwako John Robert, ni changamoto gani unayokutana nayo pale ambapo unajaribu kuongoza movie ambayo, au tuseme unajaribu kuongoza sini ambayo Noel anatakiwa acheze na mwanaume mwingine, alafu ni sini ambayo inawataka wawe romantic? Wewe ni changamoto gani ambayo unapitia, au kitu kama hichi hakijawahi kutokea kwa kumruhusu Noel akashuti na mwanaume mwingine tofauti na wewe?
Kwanza mimi nilianza naye kucheza content. Ila kwenye movie alianza kwenye movie ya mtu mwingine. Kitu ambacho mimi nilikuwa sijamwamini sana kwa naweza nikafanya naye movie, nilikuwa namwangalia naona bado. Ila kipindi hicho wale, oh, mwanangu si tumependa anavyo perform mwanangu, tushirikiane kwenye movie. Mnaona anaweza kufanya mnavyotaka, yeah. Kaambia basi mshirikiane. Na hiyo movie kidogo ilikuwa na scene romantic. Mimi nilifika pale siku moja nikakuta scene ambayo imefikiwa pale ni romantic fulani. Mimi sikuona ugumu, ila yeye ndo aliona ugumu. Mimi nikamwambia fanyeni hivi. Mimi nilikuwa nawaambia wafanyeni hivi, inabidi mbebane na nini, afu yeye, man, you know, naambia wai kazi mwanangu, acha ku confuse mambo ya. Kwa kwangu mimi kinachonipa ugumu ni yeye. Kwa sababu yeye anakuwa anafikiria vingine, afu mimi nafikiria kazi. Kwa nakuwa mimi si wazi. Yeah.
Kwa Noel natamani kujua pia kutoka kwako, kwa kuwa nimefanikiwa kukutana na videos nyingi sana za John Robert akifanya clip na mwanamke mwingine tofauti na wewe. Sawa, kuna sini yoyote ambayo ishawahi kukupa ugumu au kakasi ambayo alicheza na mwanamke mwingine?
Ndio.
Unataka ongea moyoni?
Ndio nataka kuongea.
Unataka ongea moyoni mbele ya watu? Sijui yeye ndo anajua yeye.
Yeah, hapa namsikia. Sawa, ndio ilikuwa ni sini gani na ilikuwaje?
Ni sini mbili, japo siwezi nikazisema, ila ni sini mbili.
Yeah.
Yaani kiukweli moyo ulistuka na ulienda mbio. Yeye ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Kwa hiyo lazima pawe na tofauti.
Okay. Right, okay. Hutaki aigize na wanawake wengine?
Napenda maana ni kazi yake na siwezi nikamkataza kufanya kazi na wanawake wengine.
Right, okay. Simu yake unashika?
Sana.
Sana. Okay. Kwenye mitandao yake ya kijamii unaingia?
Pote yani.
Okay.
Facebook, Insta, WhatsApp, kote napita.
Message gani ishawahi kukukera ambayo ulikuta kwenye simu yake?
Kiukweli sijawahi kukereka na message yoyote. Labda comment tu ndo naona zinataka kuanza kunisumbua siku hizi.
Anazingua.
Comment zinasemaje?
Sijui kaka ananivutia, ananitaka.
Sasa ninavyofanya ndo vinamvutia. Sasa huyu yeye anaelewa vingine. Sasa hapo ndo anachanganya mambo. Yaani ninavyofanya vinamvutia yule dada, sio mimi.
Okay. Natamani kujua kutoka kwenu kuna mipaka yoyote kati yenu ili kulinda heshima ya mahusiano yenu?
Mipaka hakuna.
Namaanisha nje na tasnia yani. Kuna mipaka yoyote ambayo mmejiwekea ili kulinda mahusiano yenu yaweze kuwa salama nje na tasnia?
Tukio likitokea tu ndo mnamchana mtu. Ila mipaka gani sasa? Wewe mwenyewe si wenyewe mashikaji tunaishi kisela. Hakuna mipaka, mipaka ya nini? Tuishi kwa sababu kila sekunde kwenye maisha inamata, kila dakika inamata. Kwa hiyo mambo ya kujiwekea mipaka unakuja kukuta mtu tena sio mpenzi, ni mtu ni kama mtu na bosi wake. Ndo shida ya mipaka. Kwa hiyo kuna watu wa kuwawekea mipaka na watu ambao kizuri, sisi ni watu wazima, unakuwa unajua kitu hiki sio kizuri, kitu hiki ni kizuri. Nikifanya hiki muda huu ama mazingira haya hakipendezi, kitu kama hicho. Kwa hiyo kiufupi hamnaga mipaka wala sijui masheria sheria. Kwani tupo kazini hapa? Ni mahusiano.
Tuishi na hii hapa, sawa? Wasanii wengi wanaoingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kufanya kazi pamoja hutajwa kushindwa, sawa, kudumu kwenye mahusiano yao kwa muda mrefu, okay? Wasanii wengi ambao wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi alafu wanafanya kazi kwa pamoja hutajwa kushindwa kudumu kwenye hayo mahusiano. Mimi natamani kujua kutoka kwenu ninyi, nini siri ya kudumu kwenu kwenye mahusiano, lakini pia hata upande wa kazi, chemistry yenu imekuwa ni kubwa sana, mmekuwa mkishirikiana hatua kwa hatua. Tupeni siri ya mafanikio yenu kwenye mahusiano, lakini pia hata kwenye uigizaji.
Siri kubwa ambayo tunaitumia kwenye swala la kuendelea kuwa vizuri na kufocus. Kwanza kuna kipindi sisi tuliwahi kuachana kabisa. Tukaachana kusema wanangu haya mambo ya mahusiano tuachane nayo, yanatuchanganya. Ila sasa cha ajabu, muda ambao tulikuwa tumeachana tukakaa, wewe mwanangu, unajua kuigiza ni ndoto yetu. Halafu watu wameshatuzoea pamoja, ni kama chemical friend. Kwa hapo wakiona mtu anaanza kuigiza kivyake mwingine kivyake, watatusanukia, wa mwanangu tuendelee kupiga dili hapa. Hii ni kazi. Mambo ya kuachana tumenuniana huko sijui tumeachana fresh ile tuendelee na kazi, na tuendelea na kazi fresh, tukahesabu kazi kama kazi, na baadaye tukaja kusuluhisha masuala ya mahusiano na huku tukaendelea na kazi. Kwa hamna mtu ambaye alihisi chochote ambacho kimetokea kusema labda tumesimamisha kazi ama mambo mengine. Kwa sisi tunaiweka kazi mbele, afu mahusiano yanakuja baadaye, kwa sababu mahusiano yalitukuta kazini na yatatuacha kazini. Kwa hiyo kitu ambacho kinasababisha sisi tudumu kwa pamoja ni kwamba ndoto yetu, unajua maandiko yanasema mtafute, akampa msaidizi wa kufanana naye. Yani yule mtu ambaye mnafanana fikra. Mnaweza mkapishana kimahusiano, ila kwenye kazi mkaendelea huko huko mbele mtakuja kuelewana tena mkiwa kwenye mlolongo wa kazi. Kwa hiyo kila mtu amtafute mtu wa kufanana naye. Wewe ukitafuta mwimba kwaya, ukiwa mcheza mpira, akikataa kukufulia soksi, usitulaumu sisi. Usiseme Mungu hajakupa. Kwa kiufupi ni nitafuta mtu ambaye tunafanana. Yeah, before kuna ambao nilikuwa nao, ila kwa sasa kuna ambaye nipo naye kwa sababu tunafanana na tumedumu kwa sababu tunafanana. Yeah, ndoto na mambo mengine hivyo. Yeah.
Sawa, natamani kujua haya, umetuchana hapo paliingia dosari kidogo kwenye mahusiano. Tufanye kama private au pana uwezekano wa kushare na sisi kidogo?
Haina shida. Tunaweza tukashare, ni simple tu.
Kwani kuachana vipo vipo havipo? Niseme. Nasema bwana. Yaani ilitokea tu ile. So unajua watu kuna muda mwingine baada ya mistakes ndogo ndogo, unajua mtu anapokukosea alafu unaweka moyoni na wewe unamkosea anaweka moyoni, inakuja kufika muda sema sisi ni kinamna fulani tunakuwaga kama masela mashikaji. Kuna muda tunakaa kishikaji, wa mwanangu wewe unaonaje? Kwa hiyo tulikaa sehemu tukaona mwanangu, naona hata siku hizi kupigana ni shida, afu mimi nipo busy, wewe upo busy mwanangu, hebu tupige mkasi. Kila mtu ajue anaishije, kwa sababu tutakuja kufelisha mambo mengine muhimu wakati bado tuna nafasi ya kusuluhisha, ama tutakuja kuchukiana baadaye wakati bado tuna nafasi ya kuweka mambo sawa. Kwa hiyo tulikaa tukakubaliana, tunaachana kishikaji kishikaji, wa mwana mwana fresh, amani amani, kesho tunashoot. Basi ilikuwa kama hivyo. Kwa hiyo ni baada ya mmoja kuwa busy huku, mwingine kuwa busy huku, kwa hiyo mistakes ndogo ndogo zikawa zinaonekana. Itakuwa labda amefanya hiki kwa sababu itakuwa labda ameanza kuona wengine huko, comment pia, kwa vitu vingi vilituchanganya. Ndio tukaona basi mwanangu yasiwe mengi. Ishiki vyako ni ishiki vyangu. Fresh, na akasema fresh, amani amani. Kama hivyo.
Okay.
Ila baadaye tukaendelea na kazi, tukaona kwani tusiendelee hapa hapa. Na tukaendelea kwa mpaka leo hivi. Tukiachana huko mbele msishangae, ila tutaendelea tena. Ni umo umo, ni maisha. Maisha unajua maisha, ili maisha yanoge. Ndio maana chakula unawekaga ka pilipili kwa mbali.
Au sio?
Ili maisha
Kunogesha hivi.
inabidi yawe matamu na yawashi. Kwa kuna muda maisha yana heka heka, yana misukosuko nini ile, mnagombana ndo mahusiano hayo.
Shana.
Afu baadaye mbona ule ulikuwa ufala mwanangu, tuweke mambo sawa, maisha yanaendelea ndo.
Tuyamalize.
Ndo maisha. Maisha hayawezi kuwa na furaha siku zote, hayawezi yakanoga brother. Yaani wewe unaamka upo vizuri tu, hauendi hata gym uchoke. Hakuna kitambi hicho, tutakuona ufai bro. Sijui unaona hicho kitu. Kwa hiyo hata kwenye mahusiano inabidi mara moja moja mnagombana. Alafu unajua mkigombana mnachanana ukweli. Wewe ulifanya hivi na wewe ulifanya hivi. Ndio unajua kumbe nilimzingua hivi. Ndio mnakaa sasa, kama ni hivyo bana, ulielewa vibaya. Ilikuwa hivi na hivi na hivi. Okay, mnawekana sawa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kugombana sio vibaya. Vibaya ni hata maandiko yanasema kukasirika sio vibaya, ila jua lisizame ukiwa bado umekasirika. Usishikilie vitu moyoni, ya hivyo.
Okay. Kipi ambacho ushawahi kumdanganya Noel na hujawahi kumwambia?
Kitu ambacho sijawahi kumwambia.
Ushawahi kumdanganya wewe? Kweli hapa nimemdanganya. Ila hujawahi kumwambia, naomba umwambie time hii kupitia interview.
Acha kwanza, mimi nahisi sijawahi kumdanganya.
Robert bwana.
Kumdanganya? Yaani mimi kuliko nidanganye na nyamaza tu. Sema nahisi, acha niwaze.
Upande huu kama kuna neno.
Wewe ongea kwanza nikumbushe.
Nimeguna tu, labda ndio una kuniambia.
Bado nilikudanganya.
Maana mimi siamini.
Wa kiume wengi waongo.
Tunawajua.
Tupo ndo sisi. Shida sisi sasa sisi ambao tupo hamtuamini.
Tunawajua.
Sisi ambao tupo mshaharibu ninyi. Ninyi mnaodanganya ndo mshaharibu.
Au sio?
Hata sisi waaminifu tunaonekana waongo.
Mimi Mkristo kudanganya.
Haujawahi kudanganya. Hawa ambao washaharibu sasa ndo. Sijakudanganya kitu.
Sawa. Kuna comment yoyote ambayo ishawahi kukatisha tamaa kwenye safari yako ya movie?
Ni mshikaji wangu tu aliwahi kuniambia, niliwahi kutengeneza filamu moja hivi ya action. Akanambia, tangia nione movie mbaya, yani hii movie ni mbaya. Ai! Nikasema kweli movie ni mbaya. Alafu movie yangu ya kwanza hiyo nimeshiriki kama mhusika mkuu. Nikaiangalia. Yani zile zote tunazoangaliaga tuko pamoja, yani hii ya kwangu ndo mbaya kuzidi hizi zote. Mpaka nikawafikia mashikaji wengine. Hebu mwanangu, naona hii movie ni mbaya. Anakwambia mbona ipo kawaida tu. Nenda kwa mwingine, wewe mwanangu, hii movie unaionaje? Ni mbaya. Akamwambia movie ipo kawaida tu. Haina ubaya, haina, sio bora sana, ila ni nzuri tu, mtu anaweza mpaka nauliza inaweza kukushawishi kuendelea kuangalia. Nasema ndio, Na zilikuwa wivu zake tu zinamsumbua yule jamaa. Niliua, ni wivu zake tu. Kwa sababu niliwauliza wengine wakasema hii movie inanishawishi kuendelea kuangalia. Sasa ni wivu zake tu. Nilifanya vizuri. Yeah.
Sawa, tumewaona waigizaji wengi wameingia kwenye entertainment, then baada ya muda wakaondoka, na kila ukimuuliza mwigizaji huyo ambaye alikuja na kuondoka anakuambia kwamba sababu kubwa ya kuto kuishi sana kwenye entertainment inachangiwa na mabosi, management. Wanakuja vizuri, wanaweka pesa, mnafanya kazi, then panapotokea ugomvi kidogo wanaondoka na akaunti zote. Na tamani kujua kutoka kwako, toka uingie kwenye safari ya movie, toka uingie kwenye tasnia, una muda gani? Hiyo ni moja, lakini pia paka sasa umefanikiwa kucheza movie ngapi? Na je, wewe ni mmiliki halali wa mitandao yako? Namaanisha labda YouTube, Instagram, mitandao yote ya kijamii, nataka kumaanisha kitu kama hicho.
Nina tuone movie yangu ya kwanza ni ina miaka 3 au 4 hapo kati. Ndio hiyo wakanambia hawajawahi kuona movie mbaya kama hiyo. Ndio ya kwangu ambayo nilicheza ya kwanza, nikawa kulingana na ugumu wa maisha na nini nikaachana navyo kwanza, nikawa shooter kwa sababu ugali kidogo ulikuwa unaingia, ila unajua bro, ndoto inakufuata popote unapoenda, unaweza ukaisahau, ila baada ya muda yani kuna kitu kinakuwa kinakumbushia, mwanangu, fanya kile kitu unachokipenda, kitu kama hicho. Kwa hiyo nina tuseme miaka 5 hadi sasa nipo kwenye uigizaji na nimerudi tena kuonekana mwaka huu mwanzoni, ambapo watu wengi wameanza kuniona kwenye content. Nilianza kwenye content kwa sababu ndo kulikuwa na wepesi. Nilianza kushuti na simu, nilikuwa na mshikaji wangu na simu yake, nashuti vizuri, ananishuti, tuna edit fresh na post. Basi watu wakapokea kazi vizuri, nikawa nimeanza kupost. Mimi ni mmiliki halali asilimia zote wa mitandao yangu yote ya kijamii. Changamoto inayokuja ni kwamba mabosi wanatutime muda ambao tuna njaa. Anayekulisha anakutawala. Sasa wao wanakuja ule muda ambao hauna hata fursa ya kushuti hata clip ndogo. Sasa akija ule muda utasikia, mimi nitakupa 500,000. Yaani ukisikia 500,000 moyo huo unasema da, mwanangu kuna karatasi.
Moyo mnajaa.
Kwanza kuna watu wengine wanakuja wanakuta una mitandao yako kidogo ilikuwa imeanza kusogea, analeta karatasi pale. Sisi tutamiliki mitandao yako ya kijamii, una saini. Una saini, ushasikia hela. Sasa unashindwa kuhesabu. Sasa tuache kuwalaumu hao. Hakuna mtu ambaye from nowhere anakupenda bila matarajio kutoka kwako. Hakuna heshima penye hamna. Kwa hiyo wao mabosi wanakuja kwa sababu kuna kitu wanatarajia kutoka kwako. Na haimaanishi kuwa hakuna vitu vingine wanavyovifanya. Kuna vitu vingine hata vitu vyako vikifeli sawa, wataendelea na mambo mengine ama na vijana wengine. Kwa hiyo swala la mitandao tuache kuwalaumu mabosi, bali tuwe na mindset ambayo inawaza hata kama tuna njaa, ila tuangalie ile mikataba tunayoenda kuisaini inasema nini, mwisho wake ni nini. Mikataba mingi unakuta inatulazimisha tuwape zile akaunti zetu. Sawa, kuwapa akaunti sio vibaya, ni vizuri, ila je, tukigombana, yani ama ikitokea tunataka kutengana, ili tulizungumza kwanza kabla ya kusaini. Ikitokea tukatengana, kutakuwa na utaratibu gani ili mimi nirudishe mitandao yangu ya kijamii? Hiki ndio kitu ambacho napaswa tuwe tunazungumza kabla. Kwa hiyo tuache kulalamika, tufanye kazi, na hakuna mtu anayeweza kukufelisha kwa ndoto yako. Kama ni ndoto yako utaifikia. Nina ndugu yangu fulani aliwahi kuniambia, hauwezi ukafanikiwa zaidi ya ndoto yako. Yani wewe kama unaota kumiliki gari, utaipata hiyo gari na itaishia hapo. Usitarajie sasa upate ndege wakati wewe unataka gari. Kwa hiyo tuwe na ndoto kubwa ili tupate makubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, mabosi waje na malengo mazuri ya kufikisha vijana mbali. Kwa sababu vijana wengi kwa sasa tuna ndoto ya kusema filamu zetu zionekane DSTV, zionekane kwenye majukwaa makubwa, ila mabosi wetu wanataka akipata viewers 100,000 ndo anaona imeisha, wakati mimi naota nipate viewers 1,000,000, yeye anapata 100,000 anaona amelizika, basi inaisha. Kwa hiyo unakuta hapo ndo huwa tunapishana. Kwa hiyo kujua pia ndoto ya mtu na malengo ya mtu kabla ya kuanza kusaini mikataba ni vizuri zaidi. Kwa hiyo vijana tuache kulaumu mabosi, na mabosi waje na malengo mazuri, ila tutumie mindset kama wasanii ili tujue tunachoenda kukifanya ni nini na kwa nini na kitatufikisha wapi.
Tumalize na hii hapa. Unaishi na Noel kama mpenzi wako. Vipi familia?
Ya nyumbani.
Kwao Noel anasemaje, lakini pia nyumbani kwenu anasema?
Kwenu wananijua. Usikoti hawanijui. Ashasema ni mtu tunashuti naye tu. Wananijua kwetu. Mimi kwetu wanakujua. Mimi nishawaambia kwetu.
Ushawaambia kwenu.
Na wakasema katoto kazuri kweli, tumekubali. Tumekubali tu. Ukatunze.
Okay.
Hata kama maisha magumu, pambana.
Yeah.
Nikasema sawa, mnaonaje mama, unaonaje? Fresh. Washikaji wa shemu wenu mnaonaje?
Yeah.
Unajua kuna ile unawaonesha shemeji yenu hapa. Afu baadaye back ndo unarudi. Mumeonaje? Niishi naye hapo.
Yeah.
Kwa hiyo hilo tushalimaliza.
Okay.
Wote washakubali wakasema huyu shemu fresh. Kwa hiyo yeye sijui kwake.
Kwako vipi?
Yeye ndo hataki kufika nyumbani.
Hataki. Hajawa tayari.
Hajawa tayari.
Tena kuna kauli aliongea kabisa kwamba mahusiano tunayo lakini ndoa bado.
Hataki.
Kufika nyumbani kwao.
Yaani kama kujulikana vile.
Mbona nishawahi kufika
Yaani sio kwenda kutembea. Kajitambulishe kabisa.
kujitambulisha? Kwa unanificha.
Hapa muoaji tunaye au tu?
Hatuna. Hapa hatuna.
Unaona sasa? Hebu sikia.
Yaani hapa anapigwa.
Siku ile kwanza nakuja kwenu ulisemaje siku hii? Ulisemaje? Ulisema huyu ni nani?
Ni mwigizaji.
Yoho. Hey! Nitakuja bwana, waambie sema mahali na nywele.
Nywele.
Muda una
Ila ukiwa serious nywele utatoa by the way.
si ndo hapo. Kuna movie sijaimalizia ya hizi nywele. Nataka nikimaliza ndo na mahali pia dara.
Mahali.
Dara.
Lakini kufahamika ni muhimu by the way. Sio paka utoe hela. Wajue kwanza ni kwamba
Sasa unajua kuna ile wataniona mimi ndo mkwe. Hizi nywele sote nishangaa. Inabidi kwanza nijipange kwanza fresh, okay, smart. Unajua kuna suruali za kitambaa kiasi kwamba alafu kuna ile ukifika kwa mbele ya baba mkwe ni hapa tu.
Yeah. Okay. Vipi wakati ambao tunaenda kujitambulisha tunaondoka na maneno yetu kutoka kwenye Bible?
Ni upo tayari? Maana mimi inabidi nisiongee pale. Niwe na mshikaji wangu fulani hivi ambaye na yeye fresh amefunga, amepiga suti, alafu yeye ndo maneno ya Bible ndo ameakalili tumejaza.
Yeah.
Yeye ndo anaongea pale. Mimi nikusema ndio, hapana. Upo tayari? Ndio. Utamuumiza? Hapana. Wewe hapa ushaongea kila kitu, upo tayari? Tutaenda.
Okay.
Tutaenda.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi?
Washikaji wengine wahuni bwana. Wale sidhani kama wataongea kitu wale washikaji.
Okay.
Hakuna kitu. Sema kuna wale wa back, yani wale wakuwa ili tuonekane tupo wengi, vijana wengi, tutaenda nao, ila kuongea wale siwaamini. Unajua kuna ile kidogo kauli na kutoroka. Unajua bwana dingi.
Yeah. Kumbe nimemwita dingi.
Sasa ndio unamwangalia mshikaji. Mzee dingi ndio umenifelisha hivi. Kwa huyu unamjua, yani huyu usiendi naye. Ndio maana nikaona wewe kidogo tunaweza tukaenda wote.
Sawa, turudi kwenye kazi na tumalize iwe ya mwisho kabisa. Pamekuwa na waigizaji wengi ambao wamekutangulia kwenye tasnia. Kila mtu alikuja na ladha yake ya uigizaji. Ninyi mmekuja na njia yenu ambayo ni tofauti sana. Natamani kujua idea ilitokea wapi, kwamba ni natamani tu yani tu tunaigiza maneno tu tunachukua kwenye Bible, vitu kama hivyo.
Idea kwa sababu before nilikuwa naigiza pia content za kawaida. Ila watu walikuwa hawajazipokea kivile. Ya, ila baadaye unajua unaweza ukalala ukafikiria kama unavyofikiriaga siku zote. Nilikuwa kwenye Bible nikajiuliza content yangu ya kwanza kabisa inahusu mahusiano. Nikajiuliza kwenye Bible kuna kuwaga na mistari ya kutongoza. Alafu vijana wengi hatujui, tunasumbuka hii sehemu. Hasa kutongoza Wakristo hao. Sasa tunafanyeje na wasaidiaje wenzangu? Ndio kidogo. Kaona acha niliandika tu kama ninavyoandika content nyingine, sikutarajia labda kwa ingepokelewa kwa ukubwa. Nikaandika tu afu nikamsendia document, nikamwambia hebu check hiyo content, unaonaje tupite nayo? Akasema da, tangia uandike hii umeua. Nikasema nimeua. Nikamtumia cameraman, wa mwanangu hii content unaionaje? Akasema da, mwanangu hii tupite nayo, hii lazima iende. Basi nikasema mmeongea, mimi ni nani nikatae? Nilishoot tu kawaida, kama tunatoka kanisani, nimempenda msichana wa Kikristo, ndo namwambia sasa nampenda kwa kutumia maneno ya Bible. Na nilivyo upload watu wakaipokea, nikasema da, watu wakawa wanadai next. Naandika next. Next naweka go.
Watu wakawa wametukalili kwa mfumo huo wa maandiko, lakini pia napenda watu wasinikalili sana kama mtu wa maandiko. Wanikalili tu kama mwigizaji anayefikisha ujumbe mzuri tu kupitia Bible. Ila kesho kesho kutwa wakiniona anacheza aina nyingine ya filamu wasimind. So unajua kuna watu ndo mmeanza hivyo tena, ndo mnaanza kupotea. Hapana, ni mwigizaji tu kama waigizaji wengine ya.
Hata ulivyomtongoza kwenye uhalisia ulitumia maneno ya Bible kama uigizaji wako?
Hapana. Nitumia ila kwenye Bible nilikuwa nagusisha tu kidogo kwa mbali. Namkumbusha ili aone kuwa na mimi kidogo na mheshimu Mungu. Viumbe hatari, inabidi uguse engo zote.
Sawa. Klipu zako nyingi umekuwa ukiingia kifua mama na kuwa tayari mwanamke wako aondoke kwenye maisha yako. Sawa. Hii ni umeweka nguvu kwenye uigizaji pekee au hata kwenye real life hapo baadaye Mwenyezi Mungu akija kuwajalia mkafanikiwa kufunga ndoa na kuwa wanandoa halali, utakuwa ni uhalisia ule ambao unatuonesha kwenye clip au utakuwa ni mwanaume wa Noel, sio mwanaume wa mama?
Kwanza hiyo mada ikija, si wenyewe tukikaa hapa tukianza kuizungumzia kupiga story. Unajua content nyingi huwa tunaanza story. Hivi wewe mama yako iwe hivi, afu mimi iwe hivi. We mimi nadakia juu tunakuja hivi. Hivyo. Kwa huwa tunaanza kama story hapa. Kiufupi kila mtu ana nafasi yake. Hapa ndo huwa tunachanganya mambo sasa. Kila mtu, mke ana nafasi yake kama mke. Pale ambapo tunasema mama kwanza ama mke kwanza tunakosea. Kila mtu ana nafasi yake, mama ana nafasi yake, mke ana nafasi yake. Kwa hiyo nitahakikisha kila mtu anakaa kwenye nafasi yake. Lakini inapofika kwenye neno serious la kumsaidia mama, nipo serious. Tutamsaidia kwa sababu vile ambavyo namsaidia mama yangu ndivyo ambavyo naweza nikamsaidia mama yake ambaye pia ndo mama yangu. Kwa hawa mama wote ni mama zetu. Kwa hiyo ikifika swala la shida ni amwangalie mama yangu kama anavyoweza kumuona mama yake. Ndo inakuwaga kama hivyo. Ila ikifika kwenye swala la kitu ambacho mimi naweza nikashauri mashikaji, ukioa usipeleke mke karibu na mama yako. Mama yako anaweza kuwa mtu peace kabisa na mke wako peace kabisa, ila the more binadamu tuna kawaida ya kuchoka. Itafika muda wataishi mwezi wa kwanza, wa pili, mwaka miwili, bro. Utakuja pale wamegombana, utashindwa uende upande gani. Unakuja huku unaambiwa hivi, unaona huyu ana haki. Unakuja huku unaambiwa hivi, unaona huyu ana haki. So mimi nawashauri tu mashikaji zangu, bro, kama umeoa mke toa Dar es Salaam peleka Kigoma, ama toka Kigoma njoo Dar, nenda sijui Tabora huko wapi. Yani isiwe mkoa sawa sawa, yani hiyo ina confuse sana ya. Ndio kitu ambacho inabidi cha msingi kabisa. Mimi siwezi kupeleka mke aishi karibu na mamangu.
Okay.
Yeah.
Nimekutana na video ambayo kwenye clip hiyo maudhui yalikuwa yanaonesha Sister Noel anafungasha kile kilicho chake, anataka kuondoka, kisa tu umeamua kumsaidia mama fedha, sijui ilikuwa fedha nini, anakuambia yani watoto wanalala njaa, sijui watoto nini, afu ni pesa yote unampelekea mama yako, sijui 1 2 3, sawa. Baadaye kuna maneno ulimwambia, by the way ni moja kati ya maneno ambayo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa ni maneno pendwa. Huyu ambaye hawa watoto ambao unaondoka sasa hivi, sawa, let's say kwamba watoto wako wewe hapo baadaye ndo waje wavae uhusika wangu alafu washindwe kukusaidia. Hii kitu naomba uirudie kuiongea, ni uliongeaje? Maana ni moja kati ya maneno ambayo yamekuwa pendwa sana kwenye mitandao sasa hivi.
Script inasema hivi: kama kweli umeondoka kwa sababu nimemsaidia mamangu, basi ulikuwa hujajua mume uliolewa naye. Hiki unachokifanya leo, ipo siku watoto wako watakuwa, utahitaji msaada kutoka kwao, nao wataambiwa maneno haya haya unayoniambia leo na wake zao. Na hapo ndipo utajua kuwa dunia haijawahi kumwacha mtu na deni. Na nikaondoka. Kwa sababu ilikuwa kwenye issue ya msaada, nilikuwa sina la ziada. Ameondoka kwa sababu nimemsaidia mama yangu. Haina tiba, aondoke tu. Kwa sababu kama nikumsaidia nitamsaidia leo, kesho na kesho kutwa. Ilikuwa kama hivyo. Yeah.
Mimi narudi kwako Noel.
Ni hatari.
Kwa kiufupi ile yani ile nilivyosema vile, ni vile ewa.
Yeah. Mimi nataka nisikie kutoka kwake, yani haya hapo anaondoka au anabaki?
Mimi badilika.
Kufanyaje?
Hapo baada ya John Robert kuambia maneno hayo kwamba yani unachokipanda leo utakivuna kesho, sawa?
Lakini je, watoto hawa kesho kesho kutwa watakuja kuoa, watakuwa na wake zao, sawa? Na wenyewe usikute wakaja wakakutendea hivi ambavyo umenitendea leo. Ndoa unaiacha au unaendelea kubaki na mume wako mlee watoto pamoja?
Kwanza watu waelewe yale ni maigizo afu tunafanya kufundisha watu.
Yeah. Tuingie kwenye real life.
Sidhani,
Tufanye uhalisia, yani ndio kitu ambacho kipo kati yenu.
yaani mimi sidhani kama inaweza kutokea kwanza. Na sitaki itokee kitu kama hicho. Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Hapa mke ni naye.
Yeah.
Yeye ndo hanioni tu kama mume, mke ni naye hapa.
Okay. Right, okay. By the way, napenda sana mnachokifanya.
Asante bro.
Yeah, napenda sana mnachokifanya.
Asante, na pia mimi niseme nashukuru sana kwa sababu najua ni wengi wameona, ila wewe ukaona da wewe wanaweza wakawa na 1 2 3 ambapo tunaweza tukazungumza. So bro, karibu sana hata wakati mwingine.
Asante sana.
Yeah.
Tumalize, una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia mashabiki ambao wanapenda kile unachokifanya, neno lolote special kwa ajili yao?
Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba waendelee kunisupport na media. Nilikuwa kwenye swala la media ni kwamba jamani, watu wa media muinue vipaji. Kuna vipaji vidogo vidogo ambavyo sio mimi tu, kama hivyo ambavyo umeniona leo, na vipaji vingine uvione vidogo vidogo ambavyo bado vinakuwa, mviinue, kwa sababu media unaweza kusimama leo ukasema kuna mtu fulani ana shida, tunapaswa kumsaidia, watu wengi wakajitokeza kwa wingi, unaona media inafika mbali. Kwa hiyo tunaomba mtumie media kwa upendo na kwa kufikisha vipaji vyetu mbali sana. Yeah, kwa hiyo sina la ziada. Kwa zaidi ya hapo ni kwamba followers wangu wengi wana hela.
Okay.
Alafu kuzitoa wagumu hao, alafu wananiambia anafanya vizuri.
Okay.
Sawa.
Wanakupa hongera, hawataki kukusupport kwenye kazi.
Unaona ile lile bando wanalotumia kwa kuangalia content. Unasikia nimeangalia content zako tangia asubuhi hadi mida hii. Na hesabu wewe ametumia bando kama la 10,000. Sasa ningetoa hata 2,000 agizo. Yeah bro, but nawapenda sana. Yeah.
Okay, asante sana kwa time yenu bwana.
Asante bro.
Asante sana kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii ni 204 ya Kimboka kutoka Alobo Vibes TV. Kama alivyotutonya mwenzetu au mwanetu ambaye ni John Robert, kwamba support ni kitu muhimu sana. Kila kitu kinahitaji support by the way. Tujitoe kwa wingi kumsupport ndugu yetu, tuhakikishe anafika sehemu ambayo ni ndoto yake kufika. So tuendelee kumsupport, na ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi make sure unabonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kutafutwa popote zilipo, ili tu kukuletea mwako kiganjani. Kama watu tunaishi